Mimi naitwa Makalage Shakalage Nkinda, niko sanjari kabisa na Div TV, Div TV online. Karibu sana, jisikie unapata habari motomoto na usichelewe. Kliki, endelea na kuangalia. Karibu tafadhali.
Kwa jina naitwa ASP Dr. Anthony Mnyambugi, ni daktari mfawidhi wa zahanati ya polisi mkoa wa Lindi. Hivi karibuni tumepata taarifa za ugonjwa wa homa ya mgunda ambao umetokea katika mkoa wa Lindi katika wilaya ya Ruangwa. Na baada ya kupata taarifa hizo, serikali kama serikali imechukua hatua, kapeleka wataalamu kwa ajili ya kuangalia pengine chanzo cha ugonjwa huu ni nini na pengine nini kifanyike. Ugonjwa huu umetokea katika wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi. Kwa jina la kitaalamu unaitwa leptospirosis au field fever au rat catches. Ni ugonjwa ambao unatokana na wanyama, yaani chanzo kikubwa ni wanyama. Hapo mnyama anapokuwa ameambukizwa, ana yale maambukizi yake sasa yeye anapeleka kwa binadamu, lakini kupitia kwa mnyama kwanza. Na dalili zake mara nyingi zinaanzia kuanzia siku 5 toka umeingia mpaka siku 14. Lakini unasema pia kuanzia siku 2 mpaka siku 30. Kwa hiyo katika muda huo wote unaweza kupata dalili, unaweza ukaziona baada ya kuwa ule ugonjwa umesha kuingia. Ugonjwa huu unapatikana sana sana, wanakuambia sehemu ambazo ni za joto. Kwa duniani ni sehemu ambazo ni za joto duniani. Na kwa bara la Amerika mara nyingi Amerika Kaskazini, Amerika Kusini, lakini pia Asia na Australia ndio mara nyingi sehemu za joto kubwa ndio unapatikana. Pia Afrika nako umepatikana. Kwa Tanzania ugonjwa huu sio mara ya kwanza, ulishawahi kutokea katika wilaya ya Uhigwe mkoa wa Kigoma. Ulishawahi kutokea, kwa hiyo sio mgeni katika mazingira ya kwetu. Dalili kubwa za ugonjwa huu, dalili kubwa ni homa kali, kuumwa kichwa, lakini pia mwili kuchoka na misuli kuuma, lakini pia kutoka damu puani. Na homa ile ikizidi unakuta mpaka shingo inakakamaa, watu wanapelekea kwamba inaweza kuwa pengine dalili za ugonjwa wa uti wa mgongo, ni kutokana na ile homa kali ambayo mtu mgonjwa anakuwa ameupata. Kwa hiyo ugonjwa huu ni maambukizo ya kutoka kwa mnyama kwenda kwa binadamu, na hizo ndio dalili kubwa ambazo mgonjwa anakuwa anazipata. Maambukizi haya ni yanatokana na uchafuzi wa mazingira, hasa kwa wanyama wanapokuwa wameenda pengine kuharibu vyanzo vya maji, wanakojoa kule, na pale wanapokuwa wameshaambukizana wale wanyama, ile mikojo inaenda kuingia kwenye yale maji. Yale maji tunategemea binadamu ndio wanaweza kuyatumia. Kwa hiyo tayari anapotumia yale maji ambayo yamechanganyikana na ule mkojo ambao una wale bakteria, basi huyu mgonjwa anapata au wadudu. Maambukizi ya ugonjwa huu kwenda kwa binadamu zinapitia kwa njia zifuatazo. Kwanza, kugusa mkojo ambao ule mkojo una wale bakteria, lakini pia wanasema kugusa maji au udongo ambao ule udongo umechanganyikana na wale bakteria, au chakula ambacho kimechafuliwa na wale mnyama ambaye ameambukizwa. Chakula kinaweza kuwa kimechafuliwa kwa njia nyingine kama mkojo wenyewe au maji ambayo tayari yameshachafuliwa yamecontain wale wadudu tayari kwenda kwa binadamu. Lakini pia kunywa maji ambayo yameshachafuliwa tayari, ni rahisi wewe binadamu kupata ule ugonjwa. Ndio maana tunashauriwa namna ya kuweza kuzuia ule ugonjwa. Nasema kwamba lazima yale maji ambayo tunayatumia basi yaweze kutibiwa. Unatibuje? Unayachemsha ili uweze kuyatumia, au unatumia wanasema water guard. Ukishatumia ile water guard, unategemea itakuwa imefanya kazi kubwa sana ya kwenda kuua ile bakteria tayari kwa ajili ya matumizi ya binadamu.
Kwa hizo ndio kama kinga kubwa, lakini pia lazima tuchukue tahadhari kwa ujumla kwamba unapoona pengine kuna dalili kama hizo, mgonjwa amepata dalili hizo, lazima ujue ni namna gani ya kumfikisha kituo cha afya. Polisi kama polisi, ni majukumu yetu sisi, ni wajibu wetu, kwa sababu tunacheza na jamii moja kwa moja. Kwa hiyo lazima pia tuwe aware sisi wenyewe, tuchukue tahadhari wenyewe, lakini pia lazima tujue majukumu yetu kwamba lazima tuhakikishe raia wetu wanakuwa salama kwa afya pamoja na mazingira mengine. Kwa hiyo lazima tuchukue jukumu. Tunapoona kuna mazingira kama hayo tunayaona kwamba tayari kuna picha hiyo, mgonjwa anaanza kutoka damu puani, ana homa kali, misuli inamuuma, mwili unachoka, basi ni haraka sana mshauri ashauriwe pia aende kwenye kituo chochote cha afya apate matibabu. Tuna zahanati yetu ya polisi ipo hapa, inatoa huduma hiyo nzuri tu. Kwa hiyo watu wafike, wanapoona kuna dalili hizo wafike kuweza kupata matibabu. Tunategemea tuna familia zetu kama polisi, basi ni majukumu yetu kujua familia zetu ziepuke, au zinapoona kuna dalili kama hizo, basi tujue ni wajibu wetu kuzikimbiza kwenye sehemu husika ili basi kuweza kupata matibabu. Kwa hiyo tunatoa rai kwa jamii yote ambayo inatuzunguka, kwa askari wenyewe na familia zao, unapoona una dalili kama hizo, basi hebu kimbia mara moja ufike hospitali uweze kupata ushauri nini kifanyike. Wakati huo taasisi zinaendelea kufanya utafiti kujua pengine zaidi nini matibabu husika. Kama kuna kinga ambayo inaweza kufanyika, basi wapo wanaenda kufanya utafiti. Kwa hiyo karibuni sana kupata huduma katika mazingira yetu.